Tiba ya ghadhab, tiba ya ghadhab. Amezitaja Bwana Mtume tiba nyingi za kutibu maradhi ya ghadhab, ikiwemo ya kwanza al-isti'adha billahi minash shaitani rajim, kumwomba Allah akukinge na shaitani. A'udhu billahi minash shaitani rajim, sema haya maneno. Hii ni tiba ya ghadhab. Al-isti'adha billahi minash shaitani rajim. Shetani huyu ambaye unamuomba Allah akukinge naye, Muislamu unaelewa kwamba huyu ni amemtoa baba yako Adam alayhi salam peponi, amemtoa Adam peponi. Huyu ndiye aliyemsukuma mtoto wa Adam Qabil akamua Habil. Nani huyu? Iblis, Iblisul Abalis, shaitani rajim. Na huyu ndiye ambaye anakuamshia ghadhab, ndio huyu huyu anayekuamshia wewe nini? Ghadhab katika nafsi yako. Hayuko radhi kumwacha mwana Adam mpaka ampeleke kunako yale yasiyofaa, ikiwemo ghadhab. Kwa hiyo ikikujia hali hiyo, basi mlani, mlani shetani, muombe Allah kukinge naye. Na ndio maana akatuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa ilaju tiba za ghadhab al-isti'adha, muomba Allah kukinge kutokamana na shetani. Imekuja hadith kutoka kwa Suleiman ibn Surad radhiyallahu anhu, amesema istabba rajulani, walitukanana watu wawili, inda nabii sallallahu alayhi wasallam, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ni wanadamu, wanajiliwa na yale wanayowajia wanadamu wengine. Mmoja wao akaanza macho yake akaanza kupiga wekundu, macho yake akaanza kupiga wekundu, watantafikhu audaju, na mishipa yake inasimama, mishipa ya shingo, kwa ghadhabu ilivyomkamata. Mtume alipoona ile mazingira alayhi salatu wassalam, akasema kuambia masahaba, inni la a'rifu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu alladhi yajidu, mimi najua neno ambalo lau kama atalitamka huyu aliyefikwa na hii hali, itamuondoka hii hali anayohisi sasa hivi. Na jicho limeanza kupiga wekundu, mishipa imemsimama, shetani kamsimamia. Nalijua neno ambalo lau kama atalitamka huyu itamuondoka hii hali. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Rawahu Muslim, amepokea Muslim rahmatullahi alayhi. Akiwa amekaa ikimpungua ile ghadhab, ndio jambo lenye kutakikana. Haikumpungua ajibwage chini. Kadhalika tiba ya tatu asukut, ni kunyamaza kimya. Kunyamaza kimya, kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah bin Abbas aliyotaja al-Imam Ahmad na ipo kwenye Sahihul Jami' ya al-Allama al-Albani rahimahullah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ghadiba ahadukum falyaskut, akighadhibika mmoja wenu anyamaze kimya. Kule kunyamaza kimya ni dawa. Anapoghadhibika mmoja wenu falyaskut, basi anyamaze kimya, asiseme wakati ule, asiseme.